Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi akhrajana min al-adam ila al-wujud. Wassalatu wassalamu ala afdalil maulud Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ar-ruka'i sujud. Ma'ashara al-hadirin, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maelekezo ya mudir alitaka Sheikh Ahmad azungumze na mimi nizungumze, halafu baadaye ndo amalizie mwenyewe. Kaka yangu Ahmadi hapa asema, bwana midamu mgeni yupo, sina la kuongea. Sasa na tayari na mimi huku nina tahayari. Kaka hapa akasema namwachia mgeni, naona haya haya. Huku Ustadhi Hussein ananiambia usitie ila, naona haya. Nihukumieni jamani. Na imtithali. Haya ndugu zangu, kuanzia jana kulikuwa na dua mbalimbali akikusudiwa Sheikh Shabani na ndugu zake na familia yake. Leo hii tunahitimisha kwa kukaribisha mazazi ya Mtume ili Mwenyezi Mungu atukubalie dua zote hizo. Lakini nilipokuwa nimekaa hapa nilikuwa ninajiuliza kwamba kila ukikuta hadhara kama hivi ya kuombewa watu, lazima wawe ni binadamu, lazima wawe, lakini si binadamu tu, pia lazima wawe Waislamu. Nilikuwa najiuliza kwa nini, mbona hatujawahi kikao chochote cha aina hii, lakini wanaombewa ng'ombe ya mbuzi. Hapa Malindi wamekufa ng'ombe wangapi? Mbuzi wangapi? Kuku wangapi? Lakini haijatokea kwamba watu wamekusanyika wanamuombea dume la ng'ombe hata awe mkubwa namna gani, wala mbuzi wala kuku wala mnani. Lakini jawabu litakalokuja kwa kila mtu ni kwamba hao ghairu mukallafat. Tunasema hao hawakukalifishwa chochote, au si ndio? Swali linakuja tena, kama hawakukalifishwa hao, kwa nini binadamu wakalifishwe? Wana jambo. Binadamu wana jambo. Jambo liloacha wakalifishwe bila shaka ni kuwa na akili, ama sivyo? Ni kuwa na akili. Kwa hivyo ni kwamba inaonyesha binadamu ana sharafu kubwa kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, anapaswa ajali sana hilo. Tunapaswa ndugu zanguni tutafakari sana, na pia niwaombe sana kwamba ukisikia maneno ya dini usiyapeleke kwa fulani, kwamba sinadhani nyinyi mnajua kuna msemo unasema usiyewaza kambi wao.
Wazakambiwao wakina nani na wewe ni mtu? Hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwa mtu mmoja? Hivi Mtume Muhammad ameletwa kwa baadhi ya watu? Hivi Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'an, ameteremsha kwa baadhi ya watu? Hata kidogo. Tunapaswa ndugu zanguni kutafakari, na ukisikia maneno ya dini yapeleke kwako mwenyewe, usiyapeleke kwa fulani fulani bwana, hapana, peleka kwako. Ukipeleka kwa fulani, manake wewe unaitakasha nafsi yako kwamba ni takatifu. Tumeelewana jamani? Mungu azungumza nini kuhusu Nabii Yusuf? Wama ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu la fa'ala. Tumeelewana jamani? Sasa kama hiyo hii ni maneno yanayohusu nabii, mimi na wewe inakuwaje? Kwamba si tuko mbali sana. Kwa hiyo ukisikiza maneno ya dini yapeleke kwenye nafsi yako, jichunguze. Hapa tulikuwa tunasomewa aya inasema, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Hebu piga mstari hapo, wa kulla insanin, wewe upo hupo. Mwenyezi Mungu asema kila mtu. Na ukitulia hapo kidogo utaona ukubwa wa Mwenyezi Mungu ni wa ajabu sana, na utaungana na mimi nilivyosema jana, tunapaswa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukiwa katika mambo ya kheri tunapaswa sana kumshukuru Mungu. Asema na kila mtu tumembebesha matendo yake kwenye shingo yake. Kila mtu, hatokei hata mmoja, wote. Ina maana kwamba hata taharikati na taskina, ukipiga tari hivi, tendo hilo umeliumbiwa. Ukienda watu wa Kenya huita mrama, ukienda mrama hivi, kwamba tendo hilo pia Mungu amekuumbia. Kwa hiyo kuwa katika jambo la kheri, maana yake Mungu ametutaka tuwe kwenye kheri. Matendo yako yote, hata ukiwa shambani, hata ukiwa nini, hata ukiwa wapi, hilo jambo Mungu kalipanga kwako. Lakini sasa wanukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, hayo matendo hayo ukienda ukifa, yale matendo malaika wanayafunga pia kwenye shingo yako, licha ya kwamba ukienda Moa, ukienda wapi, yale matendo unayo tu ulioumbiwa, lakini ukifa malaika wameyaandika, wanayafunga kwenye shingo yako. Wa kula nini ile, wa inna alaikum lahafidhina kiraman katibin, yale matendo wameyaandika wanayafunga pale kwenye shingo yako, unakwenda nayo kabrini, unaenda nayo kabrini. Wa man mata kad qamat ish qiyamatuhu, ukifa hiyo ni sehemu ya kwanza ya kiama chako. Ukifa sasa hivi tu tayari we umeshafika mahali pa kuulizwa matendo, utaulizwa pale pale kabirini pale. Sasa kweli si jambo muhimu sana la kuangalia unatenda nini? Unaweza ukapitisha masaa Mawiki, miaka inapita bure bure, hufanyi lolote katika kheri. Huko mbele ni tatizo kubwa sana. Ndio maana pale tuliposema binadamu anafanyiwa hivi kwa sababu huyu ana jambo huko mbele la kuhojiwa. Ataulizwa mtu maisha yake yote, amefanyaje kwenye maisha? Uliishi hapa duniani kutekeleza ulioletewa, au uliishi hapa duniani unavyotaka wewe? Ndugu zanguni, hatuna salama. Salama yetu ni kujitahidi sana katika lile tuloletewa. Kuna nafika mwisho hapo, nimwachie shekhe. Kuna bwana mmoja arifu billah anasema, man balagha ila haqiqati lislami lam yaqdir an yaftura anil amal, aliyefikia katika uhakika wa Uislamu akawa Muislamu wa hakika, huyo hatachoka kutenda matendo ya kheri. Man balagha ila haqiqati lislam lam yaftur anil amal, aliyefikia kwenye Uislamu wa kweli hatachoka kutenda matendo ya kheri. Wa man balagha ila haqiqati liman, na mwenye kufikia katika uhakika wa imani, imani yake ni ya hakika, lam yalfit au lan yalfit ila al-amal bisiwa Allah, yoyote ambaye amefikia katika ukweli wa imani katika matendo yake hawezi kumgeukia yoyote asiyekuwa Allah. Imeleweka? Imeleweka eh? Aliyefikia kwenye imani ya kweli hawezi kumgeukia yoyote katika matendo yake anayotenda. Anamwangalia Mungu kwamba lile analotenda Mwenyezi Mungu aradhi nalo. Hawezi kuangalia, je, fulani aridhika hapa? Wa man balagha ila haqiqati lisani lan yalfita ila ahadin siwa Allah, na yeyote aliyefikia katika wema, katika ile hakika ya ihsan, alihsanu antabuda kaannaka. Ukiyafuatiliza hayo utakuta ni ile arkanu din thalatha, alislamu walimanu walihsan. Sasa ile alislamu wenyewe kule mnajua ninyi ina nguzo zake chungu nzima huko. Ukifika kwenye imani hapa ina nguzo zake chungu nzima huko. Mwisho hapa darasha ya mwisho al-ihsan. Sasa ukifikia kwenye hiyo ihsani ya hakika, asema mtu huyo hawezi kumgeukia yoyote asiyekuwa Allah. Maanake kama amevaa anamgeukia Allah, ndiye aliyemruzuku hicho kivazi. Kama ameshiba anamgeukia Allah. Jamani, tunaelewa ndugu zanguni? Lolote lile ulilo nalo, aliyekupa hilo ni Allah. Kwa hiyo kama umefikia hiyo, manake inaonyesha ihsani ni daraja. Ukishafikia daraja ya ihsan, huwezi kumgeukia yoyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Hata kama mtu kakupa kitu kwa mfano, lakini unajua Mwenyezi Mungu aliyemwafikisha ndiye alikamwafikisha huyu afanyeje, akupe kile kitu. Kwa hiyo unamuona Mungu kwanza ndio umuone Ustadhi Shafi. Ustadhi bwana, asante bwana. Lakini unajua huyu peke yake Hawezi kufanya lolote. Ndugu zangu, tumeelewana eh? Kama tumeelewana hapa mahali hapa, Shekhe, niombe upafafanue zaidi, maana hapa naona kuna watu watapatikana hapa, kumbe bwana sasa ni kumgeukia Mungu tu. Kumgeukia Mungu tu. Sasa hapo tayari kuna jamaa wana itikadi zao hao. Mtu akienda akisikiliza TV Imani, sasa sema kweli bwana, tumesikia bwana mgeukie Mungu tu. Nasahau mengine. Shekhe atafafanua zaidi inshallah. Shekhe, karibu.